Nzuri za huko.
Nzuri vipi Ari?
Salama.
Maisha yanasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ni si jambo.
Na kweli shoga yangu nakuwa na maisha mazuri hasa.
Shoga yangu kilichonileta hapa.
Kule nyumbani mambo yamekuwa magumu. Yule mwanamume amekuwa kama anawaka mkali kama mavu.
Kisa
Shoga yangu siku ile ulivyokuja, sikakukuta. Mwenyewe hataki pale watu wako kweli. Akaronda kata kata, karonda hasa kuona wala kusikira. Karonda juu ya mwana Kirumi.
Kwa hiyo ikawaje?
Karonda mwenye hataki hata kusikia mambo ya uganga. Kanaka nichague haya mtagaramura nyumbani ama kuuka.
Mawili. Kwa hiyo sasa itakuwaje?
Kwani ngoja nkuuze. Iko nyumbani iko takuna nafasi huo.
Nafasi ipo.
Ila ngoja nikwambie. Sasa hivi unatakiwa utulie kabisa mpaka lile vuguvugu la ule moto upungue. Afu tutaangalia wapi tutafanya shughuli zetu. Kwa hiyo utanipigia simu, nitakupigia. Sisi tuna mawasiliano dada, nitakupigia. Maana na mimi ugali na utaka ulonyooka mama, kuna chips mjini, kuna kila aina kadhalika. Nimechoka kula bada na zodo na mirindi. Aka.
Basi haina shida, mimi umeshaniambia wala hamna tatizo. Sitakuja. Mpaka mambo yakae kimya, ila wewe mambo yakikaa vizuri nipigie simu.
Haya shoga yangu. Tutawasiliana, tutaonana. Usije,
Siwezi kuja tena, umeshanifahamisha siwezi kuja.
Maana sasa hivi tushazoea kutembea na viatu dada kwenye gari.
Niambie.
Pesa. Vipi mzima?
Mimi bwana nashukuru. Ila sijalala. Siku zote tangu nakuachana na wewe mimi sijalala sana, nakosa usingizi kabisa, nakosa usingizi.
Ulikuwa unawanga.
Na kwanza wewe jibu langu. Utanikubali, utanikataa.
Na wewe Nyanje cha hujiamini. Yaani pale mimi nilishaonyesha kabisa jinsi gani nilivyokukubalia, bado tu unanhangaika, unanengeneka. Mimi nimekukubalia ni kwa moyo mmoja, labda useme mengine.
Ila kuna kitu kimoja. Hichi kijiji bwana kina watu wa Mbeya. Hichi kijiji kina watu wanafiki. Kuna watu wagombanishaji mapenzi ya watu. Watu watakuwa wapendezewi kuona Nyanje mimi na miliki mtoto kama wewe. Hilo kaa ulijue.
Hehe, asante. Kuna nyimbo ile unaosema wawili wakipendana adui ana nafasi, mbona mtaumwa sana nyie wabaya wanafsi, pendo tumelizindua kwa Yasini tatu, lisije kutusumbua kwa macho ya watu, yeye namwaminia nami kumwacha sisubutu.
Inawauma, inawachoma, inawakereketa.
Asante.
Adui usimpe nafasi, na ukimpa nafasi atakugasi.
We Nyanje, tuachane yote hayo. Ujue mimi mwenzio nina shida.
Shida? Una ndugu yako anaitwa Shida?
Makubwa tu.
Sasa mama una shida, Shida kaja nyumbani kwenu, huyo Shida ana matatizo na limemkuta nini Shida?
Nina shida ya hela.
Shida ipo kwenu? Una shida nini?
Ya hela.
Sasa bwana, swala la hela kwangu mimi ni tatizo dogo sana. Mimi sio kama na matatizo ya pesa. Sikufichi hapa pesa nyumbani kwake. Yaani mimi matatizo madogo madogo sina. Yaani mpaka ujifikirie, oh Nyanje sina mimi nilijua baba nini kwa matatizo ya hela. Tatizo hela tu. Haina tabu kabisa.
Sasa simu ya nini tena?
Nipe namba yako.
Sasa namba yangu ya nini tena? Mimi nimekwambia wewe unaomba namba.
Wewe mimi nipe namba yako, alafu nikakutolea hela.
Kwa hiyo nikutajie nirushie.
Unitajie mimi nikakutolea hela ni
Nirushie sasa hivi simu ninayo.
Basi sawa, nitajie nikurushie. Mambo sasa hivi ya kidigitali.
Haya, 06.
Basi moja ngumu. Hizi simu za Kichina bwana zina matatizo. Yaani nabonyeza namba kana bonyeza jiwe.
Makubwa hayo.
Lakini akijaribika kitu. Wewe kichwa sio na wasiwasi. Mimi nakwenda kutolea hela na kuletea. Yaani ondoa pressure kabisa.
Naenda kutolea hela, mimi nakuletea kite, usiwe na wasiwasi.
Kwa mimi hela napata.
Hela unapata. Hela unapata. Wewe niamini mimi, sababu mimi nisipokutekelezea wewe mimi utanidharau.
Sawa, ila unaniona mimi. Unaona? Sio unakuja hapa unatumia hivyo vibatani batani vyako na hivyo vindala vyako hivyo visivyoeleweka. Mimi nataka nikitembea na wewe wajue nyange kapata kite kite kapata nyange huko. Tuendane kimazingira, kimavazi kote. Huko.
Sawa.
Kanitolee hiyo hela niletee.
Nakuletea. Nakuletea sasa hivi.
Bado kidogo na hiyo mbaya. Asante. Na mimi nikupige.
Poa poa, bye. Ngoja ngoja katoa hela nakuletea mama, sawa?
Uniletee nyange.
Usiwe na wasiwasi, nakuletea.
Poa.
Usijali kabisa.
Sawa.
Wenyewe odi. Maskini leo mama Fau ametulia.
Karibu.
Asante. Nina ubuyu.
Waunga watunda.
Utaujua wewe lakini nina ubuyu.
Haya nipe.
Nalo. Sijui kama utaweza kumuunya.
Taumung'unya wewe nipe.
Kuna msemo wahenga wanaosema kila shetani ana mbuyu wake na kila nyota ina nyota yake.
Kabisa.
Uwezi amini sasa hivi Msisili kayumba. Msisili ameyumba, yani Msisili sasa hivi yupo yupo tu. Lakini najua ni kwa sababu gani hapa kipindi cha kati mlikuwa na tofauti wewe na mwenzio. Kwa hiyo sasa hivi Msisili yuko mpweke. Mimi Msisili ni mtu wangu wa karibu.
Sasa sikiliza. Kama mzee Msisili unamuweza, naomba ukaniombe msamaha.
Kwa hiyo halina shida.
Anisamee.
Kwa hilo halina shaka. Mimi tena kwa Msisili. Ai, kwangu haruki. Na Msisili jinsi anavyokupenda wewe basi tu mambo tu ya kutoka ya kimaisha tu, lakini naamini Msisili kwako hatoki. Anakupenda kichizi.
Kaniombe msamaha.
Kwa hilo ondoa shaka. Ila na mimi na matatizo yangu.
Matatizo gani na wewe?
Bwana we. Mafao bwana, mimi kiukweli sasa hivi nina shida. Tena nina shida kweli kweli. Nina shida kama shilingi 15,000 tu.
Ai.
Kweli.
Sasa wewe unaomba jamvi kwenye msiba. Hiyo 15,000 mimi nitaipata wapi na hali ngumu kama hii? Unaona mimi mwenyewe ninakula mikunde mikavu.
Kuhusu swala mzee Msisili niachie mimi. Yaani wewe usijali kabisa kutokana na mzee Msisili mimi yaani kwangu ana tatizo lolote.
Sasa mimi ndani na akiba kama ya shilingi 5,000.
Inatosha 5,000. 5,000 kwa hali ya sasa hivi nyingi inatosha kabisa Mafao. Wewe bwana Mafao bwana usijali, mimi mzee Msisili yule hapa hatoki.
Mapenzi ni kama donda yaingiapo moyoni. Kaniombe msamaha. Rudi kwa mume wangu.
Usijali.
Mimi naenda kukupa 5,000. Lakini ndani nina 5,000 hiyo hiyo akiba yangu.
Najua kama naiona haina shida kabisa.
Yaani hiyo hiyo ndo akiba yangu ilikuwepo. Kachukue 5,000.
Haina tabu.
Konde.
Kakako yupo?
Kakaangu hayupo.
Nijua nitamkuta sija nikasola mbuli bure.
Yaani kama ndo ungemkuta si ungeshajijulisha, manake ukija kite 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 kite.
Bwana, nimerudi. Nimehangaika we, nimezunguluka. Kiukweli inasikitisha sana. Inasikitisha pia inahuzunisha sana hichi kijiji.
Kivipi?
Hichi kijiji katika vijiji vyote, hichi kijiji kiko nyuma kimaendeleo.
Kivipi?
Yaani nimezunguka huku na kule, nimekuta wakala mmoja tu. Nikamwambia nitolee lango yote kwenye simu.
We, kwa hiyo kazi.
Kanitolea shilingi 5,000 tu.
Nyingi sana. Najua leo nimepata hii, kesho nitahitaji nyingine.
Ndio maana mimi nikakwambia Kite usiwe na wasiwasi. Na mimi ninachokupenda wewe ni hapo tu.
Kwenye sasa sikia nikwambie, mambo yasiwe mengi.
Unaridhika.
Hapa anaweza kaka kaudi muda wote akatukuta. Ufanye uende, utakutania huko huko tunapokutaniaga, umesikia? Sasa hiyo miayo vipi?
Mmepika?
Kwa hiyo katumepika.
Hamna, nakutania tu bwana wewe, mimi naenda kula hapo mbele kama mantilia hapo. Sasa chenye shilingi 4,000 nipe 1,000.
Una wazimu.
Na mimi sina umaskini huo na wewe. Mimi hela nazo naenda kula mbele hapo. Leo inauma. Ya ngama hiyo.
Mwanangu wanilonde malaya nileke bangu. Nilonde malaya nileke bangu. Mgeni mami anopa.
Msisili.
Mapenzi maua Oh!
Msisili.
Nani mwenzangu? Umejitoa kwenye system ya kuimba tena. Babu. Bwana nakumbuka cha nyumbani.
Nakuulika.
Muhogo.
Ndio mimi.
Karibu. Bwana mchezi karibu.
Bwana mimi hapana. Swali liko juu juu hivi hivi. Yaani na neno nataka nikuulize maana kuna jambo kidogo limenitanda.
Na wewe bwana methali zako muhogo. Ndani kijijini pote hapo kwa mtu wa mzaa mzaa tu.
Yaani mimi jambo likinitanda upenda sana kupata maarifa kutoka kwa wenzangu.
La usalama lakini Wewe mtu wa mzaa mzaa.
Kabisa kabisa. Hamna, liko zuri tu.
Haya, karibu.
Tuchukulie mfano wewe una shamba. Alafu kaja mtu kapanda mua ndani ya shamba lako. Ule mua utakuwa na.
Sikapandia kwenye shamba langu. Mua wangu.
Kwa hiyo akitaka kuukata.
Sasa ukataje wakati wangu? Atakuwa mwizi huyo.
Kwa hiyo mua utakuwa kwako.
Wa kwangu ndio.
Basi bana, mambo mengine mifano iko hai.
Sasa bwana wangu, kwani unamaanisha nini?
Yaani namaanisha si ndio hivyo, mfano uko hai ndio kama hivyo. Yaani kama vile unajua unaweza ukawa na macho lakini kuona uone. Yaani kama vile nazi na macho matatu lakini kuona hiyo.
Muhogo.
Basi haya bwana Msisili.
Sasa bwana, mbona umefika umeniambia neno lenye maana, unifumbui na mimi nikajua. Macho matatu mua kwenye shamba langu.
Ndio hivyo. Kuona uone. Wewe mwenyewe utaangalia jinsi gani ya kufanya.
Muhogo.
Msisili, tutaonana bwana.
Muhogo. Hebu njoo kwanza bwana unifumbue.
Tutaonana bwana.
Bwana muhogo mbona kaniacha kule? Macho matatu kuona aone. Mtu kalima shamba, mtu kapanda mua wake kwenye shamba langu. Eba muhogo. Njoo nisubiri basi. Njoo basi mara moja, njoo bwana. Ngoja nikamtafuta. Anifumbue, kanifunga. Leo kanifumba muhogo.